Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema katika dua hii, Allahumma inni ara hammi bi'aini kabiran adhima wa arahu birahmatika saghira. Allahumma farij anni kulla dhiqin wayassir li amri wala tahmilni ma la utiq. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, Allahumma inni ara hammi bi'aini kabiran adhima wa arahu birahmatika saghira. Allahumma farij anni kulla dhiqin wayassir li amri wala tahmilni ma la utiq. Anasema Sheikh Sha'rawi katika dua hii, Allahumma, ewe Mola, inni ara hammi, hakika naona mazonge yangu, matatizo yangu, biaini, kwa jicho langu naona kwamba haya matatizo kabiran adhima, ni kubwa na ni adhimu. Halafu anasema wa arahu, na naona haya matatizo yangu birahmatika, kwa jicho la rehma zako, kwamba hii hami, matatizo haya ni saghiran, madogo. Allahumma, ewe Mola, farij anni kulla dhiqin, nipe faraji, niondoshee kila dhiki, kila tabu, kila tatizo. Wayassir li amri, nalifanya jambo langu liwe jepesi kabisa, mambo yangu yawe mepesi, unijalie mambo yangu yawe mepesi, uniondoshee matatizo. Wala tahmilni ma la utiq, wala usinibebeshe jambo ambalo nisiliweza kulibeba. Hapa tunakuja kwamba Mwenyezi Mungu kishaweka ahadi kwa kusema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hamkalifishi mtu jambo lote ila kwa uwezo wake. Na ikiwa hammi, tabu yangu, matatizo yangu yakiwa yawe makubwa vipi, Mwenyezi Mungu kishaweka ahadi ya kwamba hamtomkalifisha jambo mtu ila kwa uwezo wake. Alladhi yutiquhu, basi anaweza kupambana nalo kwa subra. Na hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata hivyo ni wajibu wetu kuomba kwa kusema wala tahmilni ma la utiq, usinibebeshe mzigo mkubwa nisioweza kubeba, mzigo wa matatizo na adhabu na dhiki na mengi mengineyo yanamvunja mtu moyo. Lakini unapojua kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye mwingi wa rehma, kama alivyonipa matatizo haya atanipa na subra pia kuweza kusubiri na kuyafanya haya mambo baadaye wewe Mola kuwa ni mepesi.